Kondo akashtuka kumuona Nana, msanii maarufu wa mziki ambaye amezoea kumuona kwenye TV. Anamuona akiwa yupo mbele yake, yupo uchi wa mnyama. Mwili ukamsisimka, lakini Kondo akajikaza na kuendelea kujifanya haoni. Nana akamwambia, nitalala hapa kwenye kochi, halafu utanikanda. Kondo akamwambia, nitawezaje kukukanda na mimi sioni? Hata ukinielekeza inaweza ikawa changamoto kwangu. Nana akamwambia, utaweza tu, wala usijali, nitakuelekeza. Unakanda kama unachua, utatakiwa kunichua mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Maeneo ya kwenye mifupa utatakiwa kufanya kama unaminyaminya. Kondo akajifanya kuuliza, mwili mzima ina maana utavua nguo? Nana akamwambia, hakuna namna, hiyo ndiyo njia pekee. Kinyume na hapo sitoweza kuishi kwa raha. Nitaanza kuhisi maumivu ya mwili mzima na viungo vyote, maumivu makali sana ambayo hayaimiliki, na kadri muda unavyozidi kwenda hali itaendelea kuzidi na inaweza kunisababishia matatizo makubwa kama nitafikisha masaa 12 bila kukandwa. Kondo akamwambia Nana, au tuvute subira kidogo, Zungu anaweza akapatikana muda mfupi kutoka sasa, halafu timu akafanikiwa kuja, akija atakuchua yeye mwenyewe. Nana akamwambia, usijali, hata mimi isingekuwa rahisi kukuvulia nguo unikande, ni sababu tu sina jinsi. Haya maradhi yananitesa, nisipofanya hivyo nitapata tabu sana. Kwa hiyo kuwa na amani. Hata hivyo haya imenitoka kwa kuwa huoni, wewe ni kipofu. Najua inaweza kukusumbua kidogo kwenye kunishika na kunichua, ila naomba unisaidie, nitakuelekeza. Shika hiki kichupa cha mafuta. Nana akawa anamshikisha Kondo kichupa cha mafuta mkononi, kisha akajilaza kwenye kochi akalalia tumbo, yani akawa amelala mgongo juu. Akamwambia Kondo, fungua kichupa, mimina mafuta kiasi kwenye kiganja chako cha mkono, halafu nipake, anzia mgongoni kushuka chini. Kama hutoweza kuhisi niambie nikushikishe mgongo. Kondo akawa anamuangalia Nana, anauangalia huo mgongo anaoambiwa aupake mafuta. Sio mgongo tu, bali ni gongo la mtoto wa kike lililotawanyika na kugawanyika kikike. Mikono ya Kondo ikaanza kupishana kumimina mafuta kutoka kwenye chupa, ikawa inapishana kwa hofu na kutokuamini kama aliyopo mbele yake ni Nana. Kondo akajikaza akamimina mafuta mkononi kama alivyoelekezwa, kisha akapapasa akashika mgongo wa Nana. Nana akamwambia hapo hapo paka kushuka chini, yani kuelekea upande wako. Kondo akaanza kuishika ngozi laini na nyororo ya Nana, akaipaka kama alivyoelekezwa mpaka akafika usawa wa makalio. Akainua mikono yake akashindwa kuendelea. Nana akainuka na kukaa, akamwambia Kondo, subiri, baada ya dakika kadhaa utaendelea, najua kuna ugumu unaupata. Nana akainuka akapiga hatua kuifuata simu yake pale alipovulia nguo. Akaichukua simu na kubonyeza vitufe kadhaa kupiga namba ya timu, kisha akaweka sikioni. Muda wote tangu alipoinuka kutoka kwenye kochi kuifuata simu, Kondo alikuwa anamwangalia Nana jinsi maungo yake yalivyogawanyika kikike. Akawa amepigwa na butwaa, anamshangaa Nana alivyosimama huku akiwa ameweka simu sikioni. Nana akaongea, halo, umefanikiwa kumpata?
Kisha akakaa kimya kusikiliza simu. Mtu anayezungumza naye akamwambia, nimefanikiwa kumuona, lakini namuona kwa mbali sana. Namuona akiwa anagombana na askari wanyamapori, anataka wamfungulie aende hotelini. Anasema mkewe ni mgonjwa, inabidi amuwahishie dawa. Askari wanamzuia, yeye hakubali, anataka kutoka. Nana akamwambia yule bwana anayezungumza naye kwenye simu, mkewe ndiyo mimi, na ni kweli nipo hotelini, ninaumwa. Wewe hapo ulipo huwezi kuongea kwa sauti kubwa akakusikia? Yule mtu akasema haiwezekani, ila mbele yangu kuna kundi la askari ambao ndio wanasimamia eneo tulilopo. Ngoja niulize kama wanaweza kuwa na mawasiliano ya kule, mawasiliano na askari wanyamapori wenzao wanaomzuia mumeo. Nana akamwambia kama atakuwa nayo naomba nitumie niwapigie mimi mwenyewe ili nimtoe hofu, vinginevyo hatotulia na hatokubali. Yule mtu akajibu sawa. Nana akakata simu, akageuka kutembea kurudi alipokuwa. Alipogeuka Kondo akashtuka na kugeuza shingo yake kuangalia pembeni. Nana naye akashtuka, akahisi kitu baada ya kumuona Kondo amegeuza shingo. Nana akapiga hatua na kumsogelea Kondo huku ananyata. Kondo alipoona Nana anaelekea usawa wake huku ananyata, akajua Nana amehisi kitu baada ya yeye kugeuza macho na shingo yake pembeni. Kondo akajifanya kama amehisi kitu kinamsogelea, akaita Nana, Nana. Nana akanyata kusogea pembeni, kisha akaitika yes. Kondo akasema nimehisi kama kuna mtu anatembea kwa kunyata kuja usawa wangu. Nana akamwambia hapana, labda hisia zako tu. Nana akamwambia Kondo, ngoja nisogee tuendelee. Nana akapiga hatua za kawaida mpaka kwenye kochi, akajilaza kwenye kochi kama alivyokuwa amelala. Kisha akamwambia Kondo, jikaze, endelea kunikanda na kunichua kuanzia usawa wa makalio kushuka chini. Ghafla ukasikika mlio wa message kwenye simu ya Nana. Nana kuisoma ile message, ilikuwa ni namba imetumwa na yule jamaa kupitia simu ya timu. Nana akainuka akakaa, kisha akapiga ile namba iliyotumwa na kuweka simu sikioni. Simu ikaita. Baada ya sekunde kadhaa ikapokelewa. Nana akasema hello, mimi naitwa Nana, ni mke wa huyo mwanaume mweupe mrefu mwenye dreads anayefanya vurugu kulazimisha aachiwe aje hotelini alipo mkewe. Mimi ndiyo mkewe, naomba niongee naye, nimjulishe kuwa asiwe na hofu, nimepata msaada, nipo sawa, awe na amani. Yule aliyepokea simu akamwambia sawa. Nana akakaa kimya. Baada ya muda, Nana akasikia sauti ya Tim ikiita babes. Nana akamwambia yes love. Tim akauliza upo sawa? Are you okay? Nana akajibu nipo sawa, usijali, usiwe na hofu, kuna mtu nipo naye, nimemuomba, ananichua na kunikanda, so usijali. Kondo amekaa kimya, anasikiliza mazungumzo ya Nana. Kwa mbali anasikia sauti ya Tim kupitia simu ya Nana. Kondo akasikia Tim anauliza, nani? Ni nani umempata, mwanaume au mwanamke? Nana akajibu usijali, kuwa na amani, ni mwanamke. Tim akasema okay, kama ni hivyo sawa, hakikisha anakuchua vizuri kama inavyostahili. Mimi nimepoteza simu wakati nakimbia baada ya tangazo lililokuwa likisema Zungu haonekani alipo. Nilikuwa nakimbia kuwahi mlango wa hoteli kabla haujafungwa, but nikachelewa. Nana akamwambia usijali, aliyookota simu yako ndiyo amenitumia namba hii ya hao askari wanyamapori. Tim akasema sawa, imekuwa bahati sana. Basi anyway, kwa chochote kile tuwasiliane kwenye namba hii please. Okay, sawa Nana. Nana akajibu okay babes. Tim akamwambia take care. Nana akajibu sawa, take care pia. Tim akasema okay, love you. Nana naye akajibu love you more. Tim akasema bye. Nana naye akasema okay bye. Nana akatoa simu sikioni na kushusha mkono ulioshika simu chini. Kondo akamuuliza Nana, mbona umemwambia mimi ni mwanamke? Nana akasema sio wewe, ni mtu mwingine tu, usijali. Kumbe simu ilikuwa haijakatwa. Ikasikika sauti ya Tim kwenye simu ikiongea kwa ukali na kwa kupanic. Nana, Nana, unaniongopea? Nani huyo? Huyo ni nani? Simu ikalia ti, ikakatika.
MwambaFix.